Nini? Nichukue challenge ama vipi?
Yeah.
Post TikTok ngoma yangu mpya Monica ama vipi?
Yeah.
Alafu utumanishe hiyo link ama vipi?
Hiyo
Mimi nitaingia, nitafanya nini? Nitaisave ile. Mimi mwenyewe nikafunge chukua, nitapost kwenye social handles zangu, ndo tunasaidiana sasa, ona? Kama wasanii hapa Kenya ama hapa Malindi ama vipi?
Ah, ni kweli. Yeah.
Lakini sasa kama mimi mwanangu nitakuwa na ngoma mpya wewe, lakini watu wako wewe hutaki mimi nifanye nini? Ni wapate. Sasa mimi nitaendelea vipi? Pia mimi sasa nikipata kitu changu inabidi pia mimi nakificha ama vipi?
Unakificha.
Mimi sasa nakificha, ushaona? Sitaki wewe ukipate sababu najua wewe tayari wewe ni hater wangu, sababu wewe ungekuwa mtu mzuri kwangu kama vile venye mimi nakufanyia. Wewe ungekuwa vitu kama hivyo ushafanya. Ushaona?
Basi.
Akata. Shapiga Kiswahili.
Bwana, hapa nimekuja mazungumzo moja kwa moja na Naizer Big Boy, lakini saa hii amechange jina, anajiita Naizer Melody. Ya, nimekutana naye hapa street na tumeongea baadhi ya mazungumzo kadha wa kadha. Na hivyo ndo kunaendanga. Ni kweli wasanii siku hizi bwana tumekuwa na challenge, hatutaki kusapotiana. Lakini mimi kama msanii as a Koyote, yani namiliki lebo ya Koyote TV hapo YouTube, ukienda subscribe please. Ninakuomba ukiingia pale YouTube search Naizer Melody.
Naizer Melody.
Ya, Naizer Melody.
Yeah.
Utampata, subscribe, share, tuma link kwa, weka hata kwa status yako hapo WhatsApp.
Subscribe, share, fanya kila kitu hapo, mzuka Yeah, man.
Yeah, at least, yeah, that's the support. Hiyo ndo support kubwa ambao tunahitaji kutoka kwenu. Asanteni sana.
Shout out.